So ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi. Hii ni PillarWorks TV, kipindi ni MKAO, na kama vile nilivyokuahidi nitakuwa nikikuletea Madam President. Majina yake kamili ni Mrs. Toya, lakini anajulikana kama Madam President, ni cheo chake kabisa, na anatuambia kwamba yeye katika maswala hayo she has been voting for the last 53 years, kama sijakosea mamangu.
Ndio,
Yaani kila mwaka ukija, uchaguzi unakuja, kura inaitishwa, mama akiambiwa ehe, madebe ni mengi, aspirants ni wengi, lakini anaamua mimi bado narudi pale pale kwa mzee Mtoya.
madebe ni mengi, lakini
So ina maana kwamba kuna mambo mengi ambayo tunafaa kuyajua, hususan kwa nini amekuwa akimpigia Mr President, na mimi nimuite hivyo, kura for the last 53 years. Ujue ni ndoa imedumu miaka 53.
hapo kwa century.
Ndiyo. So moja kwa moja wacha nikukaribishe ndani ya PillarWorks TV. Niseme kwamba kama ndo mara ya kwanza unatutazama, nenda ka like, subscribe, share na comment. Vile vile usisahau kubonyeza notification bell kusudi tutakapokuwa tunakupatia video mpya utakuwa ni wa kwanza kufikiwa. Kama kawaida tunasema huku ni duniani, na kama huku ni duniani kila mtu ni mtu. Karibu sana mamangu.
Asante.
Ndiyo. Labda tena ujitambulishe kwa mtazamaji wetu, maanake unajua tunakuwa na watazamaji wengi na vile vile tuko na watazamaji ambao wako ughaibuni.
Ndio.
Kuna Jumaa alituma jumbe nzuri sana pale, alipendezwa, anaitwa Baba Mbeyu.
Oh.
Big up bro, popote pale ulipo. Tunashukuru sana kwa support ambayo unapea show yetu. So kwa majina yako haraka haraka, ikiwa ndo tunaanza, tueleze jina lako nani kwa mtazamaji anayekuona kwa mara ya kwanza.
Yeah. Kwa majina yangu kamili naitwa Mrs. Toya, Agnes Toya.
Yes.
Nilipakwa mishizi nilipakwa na Mr. Toya 53 years back, lakini na jina la utani.
Naam.
Ukinitafuta kwa Mrs. Toya utanikosa, si haraka kunipata, lakini wewe ukisema nataka Mrs. President, haraka sana pale mtaani, na watu wengi wanajua kama Mrs. President.
Yes.
My president is Mr. Toya. I voted for Mr. Toya for 53 years now. His government is good.
Awesome. I have voted for Mr. Toya for 53 years.
Yeah.
His government is good. Wow. Very precise, very elaborate, very clear. Hakuna dukuduku yoyote. Very nice. Mamangu, katika mazungumzo yetu ya episode iliyopita ilikuwa imepamba moto na watu wamependa sana.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo niseme pongezi na hongera.
Asante.
Show ni episode ilikuwa ina premiere, ilikuwa ni ya kwanza na imepokelewa vizuri na wanataka mengi zaidi.
Yes. Yeah.
Vile vile kuna maswali kadha wa kadha wasikilizaji wameniuliza na nitakuwa kadri tunasonga mbele nitakuwa nakuuliza.
Ndio. Ndio.
So sijui tuanzie wapi mamangu. Tatizo ambalo liko sahihi ni kwamba ndoa nyingi za saa hizi hazidumu.
Ndio. Hazidumu.
Sijui tuanze na tatizo ama sababu. Hebu tuelezeleze.
Ndio.
Umekaa muda mrefu sana na most likely uko na knowledge kubwa sana.
Ya. Ya.
Unafikiri ni kwa nini ndoa za saa hizi hazidumu mamangu?
Ya. Kuna matatizo katika ndoa sasa, kwamba ni kwa nini hazidumu. Nilifanya utafiti wa kutosha. I did a research. Na nikaona kwamba kuna mambo mawili ambayo yanafanya hizi ndoa zikose kudumu. Wewe kijana umemwona msichana mzuri, mrembo, na umempenda, umemwambia I love you, I want to marry you. Yule msichana naye aitikie ya kwamba mimi nami nakupenda na ningetaka wewe uwe mume wangu. Lakini ile kwamba nakupenda na hapo wakati huo wewe unasema kwamba unataka kumuoa, haitoshi.
Naam.
Huyu msichana humjui, na huyu msichana pengine ungetaka kumuoa lakini humjui vizuri. Pengine yeye hamjalelewa pamoja katika area moja, lakini ni muhimu sana ya kwamba ujue ya kwamba huyu ni mke wako utakayedumu naye mpaka huyu mweke hapa na huyu mweke hapa. Sasa ni muhimu umjue vizuri.
Naam.
Hiyo ndio shida kubwa ya vijana wengi ama wasichana wengi wanakosa kuelewa. Huyu mume utakaa naye mpaka mwisho, mweke hapa na yule mwingine mweke hapa, yani siku ya mwisho ya kufa mmoja wenu aache mwenzake.
Naam.
Lakini je, ni kwa nini huchukui wakati wa kumjua? Shida kubwa ni kwamba vijana hawachukui wakati wa kumjua huyu msichana.
Naam.
Shida kubwa ya wasichana ni kwamba huna wakati wa kumjua huyu kijana. Kwao ni wapi? Amelelewa vipi? Kuko vipi huko kwao? Ana tabia ipi?
Pengine ni kijana ambaye ameoa akaacha, ameoa akaacha, ameoa akaacha. Wewe anakwambia I love you, wewe uko tayari tayari. Anakuoa leo, kesho amekuacha. Na wewe kijana, nawe wewe msichana pengine, ama wewe kijana pengine mtu ambaye kwamba huyu msichana humjui tabia zake, pengine ni msichana aliolewa akazaa akaachwa, si mume kufa, aliachwa. Kilichosababisha kuachwa wewe hukijui, kwa sababu umempenda na umesema mimi nataka kukuoa, amekubali, hujajua tabia zake.
Naam.
Jamani, huu ni ulimwengu ambao kwamba hata hiyo form 4 utafanya mtihani ndio upewe certificate. Hujafanya mtihani, certificate utaipata?
Huwezi
Cheti cha kwamba sasa ndio umefanya mtihani ushakipata? Kuwa na wakati wa kumsoma huyu msichana, kuwa na wakati wa kumsoma huyu kijana. Shida kubwa ni kwamba hamsomani nyinyi. Mr. Toya alipotaka kunioa alitaka kujua tabia zangu na kunisoma kwetu ni wapi. Akaja akauliza kwetu, akaambiwa pale basi ndio kwa mzee Katana, yule msichana unayemtaka basi kwao ni pale, ndio akaingia.
Nenda kajue mwenyewe kule.
Shida kubwa, msichana ametoka Western, humjui, pengine amekuja nafanya kazi pale fulani, unafanya kazi pale, mmependana, lakini je, wajua huko kwao uko vipi? Kijana mwingine alistaajabu ama alishikwa na buntwa, ni buntwa ama ni nini, mshangao.
Butwa. Alipigwa, alipatwa na mshangao.
Yes, akaoa msichana, akaona ni msichana, kumbe ana watoto watatu. Na alipomwoa alikuwa anasema mimi hata sijaolewa bwana.
Alikuwa si mkweli.
Siku ya kuoa ndio harusi, akaona kavulana, akaona kasichana, akaona kasichana, akataka kuuliza, asema hawa ni watoto wa dadangu. Ilipoendelea wale watoto sasa wanataka mama yao, ilibidi wafunge safari waende kwa mama yao. Hawa watoto asema akaanza kumdanganya, lakini alikuja kujua kweli kwamba alikuwa ni watoto wa yule msichana alikuwa amemwoa, ama yule mwanadada alikuwa amemwoa.
Kwa kauli hiyo kidogo mamangu, maanake pia ni swala ambalo liko.
Yes, ndio.
Unakuta kwamba katika kupendana na kuoana, aidha ni kijana anaweza kuwa kuna watoto aliachiwa, ama ni msichana ako na watoto aliachiwa. Je, wazo lako huru kuhusiana na swala hili, nikiwa ni kijana sija kuwa na mtoto na nimepata msichana ambaye ako na watoto tayari.
Ndio. Ndio. Naja hapo ya kwamba ni muhimu sana kabla hujamuoa yule msichana ama yule kijana, kabla haja kuoa ujue vile ilivyo.
Ndio. Ama yeye mwenyewe akueleze ukweli wake.
Kwa akueleze ukweli. Sasa shida ni kwamba huwa kuna roho ya kudanganyana pale. Kuna roho ya kudanganyana ambayo huwa si ya ukweli. Na hiyo inaletwa kwamba wewe unaoa msichana ambaye hujamjua vizuri kule kwao.
Naam.
Lakini ukimjua vizuri utajua, hata kama pengine na watoto si umempenda. Wazungu wanasema love is blind.
Yes.
Love is blind. Hata kama umempenda na watoto, lakini si umempenda na umeridhika ni sawa. Lakini ili ya kugundua kwamba kumbe huyu bwana alikuwa ameoa na watoto wanne, ndio mimi naanza kujua leo, lakini alikuwa amesema mimi hata sijaoa. Sasa ndoa nyingi zinakuwa na matatizo hiyo kwamba hakuna ukweli, kuna udanganyifu mwingi.
Hakuna ukweli.
Na wakati mwingine ule udanganyifu ukija ukikiri sasa ndio kumbe huyu alikuwa ananidanganya, ndoa hiyo inavunjika.
Sababu inatokea sasa.
Hicho ni chanzo kimoja tu cha hizo ndoa kuvunjika, ya kwamba kuna udanganyifu mwingi.
Mwingi.
Na kuja hapo hapo ya kwamba hamuna wakati wa kujuana. Nimesema hapa mtu kupata cheti cha form 4 si mpaka umemaliza. Naingia form 1, form 2, form 3 mpaka form 4 ndio upate certificate, upewe mtihani.
Umepitia course form 2, form 3, form 4, unapewa mtihani tena.
Shida ni kwamba umempenda, next month, 2 months to come, I want to marry you, mnaenda kanisani.
Tunaoana.
Je, umemjua tabia zake? Umemjua kwao? Umemjua wazazi wake? Hapo mbeleni Kimijikenda ilikuwa ni kwamba huwezi kuoa msichana mpaka wazazi wako ama wazazi wake wajue hiyo family iko vipi. Na kulikuwa kuna magonjwa fulani fulani ambayo unaweza kusema kama ni magonjwa ya ukoo, ya ukoo, kifafa, wazimu, mambo mengi ambayo sasa watu kabla hujamwona ambao unaona ile family, ile family ina ugonjwa fulani.
Ya ukoo, ya kifamilia vile. Wazimu.
Kama utaoa umeridhika ni sawa, kumwoa umeridhika, lakini ile family kuna ugonjwa fulani ambao ni wa jadi.
Usije ukaoa baadaye ukiona dalili unaanza kulaumu.
Unaanza kujilaumu.
So afadhali ujue kabisa, uridhie mwenyewe.
Ujue kabisa kwamba unaoa, lakini Sasa hayo ni mambo ambayo wazazi wetu wa kitambo walikuwa anamtahadharisha ule mvulana, pia anamtahadharisha ule msichana.
Aha.
Mbeleni kuna kijana mmoja alikuwa anataka kuoa msichana, amempenda msichana mzuri, lakini akakatazwa, akaambiwa unaona ile family wana tabia ya kwamba wakiolewa hawakai kwa mabwana.
Aha.
Dada zake wote wameolewa wamerudi hapo. There is something wrong with that family. Yule aliolewa akafanya harusi kubwa amerudi. Yule ameolewa amefanya harusi kubwa amerudi.
Yeye naye akarudi.
There is something wrong with that family. Sasa unatahadharishwa, ukipenda kwa sababu wewe mwenyewe umependa and love is blind, it's okay, lakini waambiwa kabisa that family has something wrong. Don't do it, don't marry or don't be married by that family. Kuna mwingine aliambiwa ile family ni waizi, brother yake hata ameenda kufia jela. Yule mwingine naye juzi ameshikwa, yule mwingine na sasa ni wana spirit ya wizi.
Kuna.
Usiolewe na ile family kwa sababu unaweza kuolewa siku mbili tatu, huyo bwanako akaenda akaiba, haya ikawa ndio mwisho. Sasa mbeleni kulikuwa kuna taratibu za ni nani unaoa, tabia gani ziko kole kwa ile family. Lakini sasa ni siku mbili tatu, miezi miwili mitatu, mimi nataka kufanya harusi, nataka kufanya harusi.
Ehe.
Baada ya miaka miwili mitatu ndoa ishavunjika.
Ndiyo. Mamangu, katika hilo hilo suala la ndoa kuvunjika, kwa kukosa wazi vile umesema, kwa kukosa kufanya uchunguzi, ni muda gani mwafaka mtu anafaa kuchukua hususan akiwa anataka kuoa?
Ndio. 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 Yes.
Yaani ile standard tutasema sasa, mi nimekaa naye kwa muda namjua.
Yes.
Alafu cha pili ni kwamba unapotaka kumjua mtu,
Ndio.
ukienda kule nyumbani kwao, ni nani hasa wa kuzungumza naye? Kwa sababu unaweza enda nyumbani kwa kina msichana ama kijana, lakini kwa kuwa wanajua tatizo lake wakakuficha.
Okay.
Ndiyo.
That is very good. Jambo la kwanza, hata serikali ina wale wanaitwa CID. Pata watu ambao wako karibu na ile jamii, watakueleza.
Kuwa na majasusi wako.
Haswa mimi nimependa msichana pahali fulani, nataka kumwoa. Waonaje ile family? Lakini upate mtu ambaye kwamba hataenda kueleza yale ambayo unataka kumuuliza. Hata kueleza wale wasichana wana tabia nzuri, kwa sababu hata yule dadake mwingine ameolewa, yuko kwa bwanake ametulia, yule mwingine ameolewa, bwanake ametulia. Si kwamba wote ambao wanaachwa wana tabia mbaya, lakini pengine itaweza kuwa tabia mbaya, lakini sio kawaida. Do you get me?
Yes.
Si wote wanaolewa ama wanaooa wakaacha kwamba wote wana tabia mbaya, ama pengine hakuchoose the correct partner, lakini at least watu watasema ile ilikuwa ni bahati mbaya, lakini wale lakini kuna ushuhuda kwamba brother yake alioa, sasa hata amezaa na watoto.
Bahati mbaya. Kuna changamoto kadha wa kadha.
Yule dadake naye ameolewa, hata yuko kwake ana watoto. Lakini hiyo ilikuwa ni kama bahati mbaya kwamba ameolewa ama ameoa, wameachana. Lakini si kwamba ni tabia ambayo iko pale kwenye mji ama iko pale pahali ama iko kwenye ile family.
Behind every successful man there is a woman.
There is a woman. Kwa hivyo huo msemo ni wa kizungu, lakini ukiugeuza katika mawazo na vile ambavyo unasema, je, ni kweli? Kwa sababu kuna misemo mingi, lakini huo msemo mimi niliuchunguza, ni wa ukweli kabisa. Wale wanaume ambao wameweza kuwasikiza wabibi zao ya kwamba mke wake akizungumza kitu hampuuzi, wako mbele. Weza kumwona mwanamume ana fedha nyingi sana, weza kumwona mume ana kila kitu, lakini kama hana mke, hiyo family ama huyo mume hawezi kwenda mbele. Lakini ukimwona mwanaume ameendelea mbele, kuna akili ya mwanamke pale ambayo ndio imemfanya yeye aendeleze hizo mali zake na ziweze kudouble ama aweze kujiendeleza.
Naam.
Mimi na mifano kadha wa kadha, watu ambao nawajua sitawataja, ambao walikuwa hawana chochote, kama ni mshahara ni ule mdogo, hawana namna, ni wazungu wanasema hand to mouth.
Hand to mouth.
Lakini kwa sababu alikuwa amepata wanawake au alikuwa amepata mabibi ambao wana akili na waliweza kuwasikiza, wako mbele.
Ndio.
Wametoka kwenye majumba za kukodisha, wamejenga nyumba zao na wanaishi kwenye nyumba zao. Hata instead wanapata fedha ama wanapata kodi mwisho wa mwezi, kwa sababu ya yule mwanamke aliyeweza kumshauri, mme wangu, hii pesa najua si nyingi vile, lakini tunaweza tukafanya hivi, fanya hivi, tukafanya hivi.
Ndio. Tukafanya vile, tukafanya vile.
Sasa ni yule mume aweze kumsikiza mke wake. Kuna wanaume ambao mwanamke wake ama mkewe akimwambia kitu hamusikizi, anaona anampuza.
Anapuuza.
Mwanamke ataniambia nini? Mwanamke ataniambia nini mimi?
Pesa ni zangu.
Pesa ni zangu. Lakini wengi waliofanya hivyo, wengi wamekufa maskini. Najua watu kadha kadha, nimesema sitawataja, ambao hawakuwa na mapato makubwa, lakini hivi sasa ukiwaangalia wako sawa.
Naam.
Kama ni watoto aliwasomesha, kama ni pahali pa kujenga waweze kukaa bila kukodi, wamejenga.
Na bado wako pamoja.
Lakini ukiangalia zaidi ni akili ya yule mwanamke.
Na hii yote umesema inakuja kulingana na uwazi na uaminifu.
Sasa kabisa ule uwazi ndio unamfanya yule mke sasa aseme okay, mapato ya mume wangu ni haya, what do I do?
Ndio.
Haya mapato nitamsaidiaje huyu mume wangu? Tufanye hivi, tufanye hivi. Sasa yule mke anakuja na wazo, na lile wazo ukilihug ama ukiweza kulichukua lile la muhimu, mwenda mbele na kusema ah, hata naambia nini mke bwana, kwa sababu kuna wanaume wengine ambao hawathamini mke, na ikiwa wewe huthamini mke, hata mamako humthamini.
Anasema ni chombo.
Ukimthamini mke wako, that is to say, hata yule mamako aliyekuzaa wamthamini sana. Ikiwa huyu mama ndiye aliyenizaa na akanilea, ja baba tuko hapo pamoja na mama, lakini huyu mwanamke huyu, huyu mama huyu aliyenizaa, ukimpenda na ukimthamini, hata mke wako utamthamini. Now you will not fail in every, you will not fail, you will succeed because huyu mke umemthamini kama vile unavyomthamini mamako mzazi.
That is very powerful, mamangu.
Yeah.
Yaani ukimthamini vile ambavyo unamthamini mama yako mzazi, naye mke wako ambaye umeamua kukaa naye maisha yako, ukimthamini mambo yako yatakuwa mazuri.
Ndio, ndio. Ndio. You'll never fail.
Nafikiri ni wazo ambalo ni zuri sana, kijana unayenisikiliza, popote pale ulipo, tafuta yale mazuri yachukue kutoka kwa mama, tafuta yale unayoyafanya mabaya yachukue pia urekebishe.
Yeah. Yeah. Kabisa. Well.
Ndio. Lakini kuna wengine pia mamangu, unaweza ukawa umekuja wewe ni mume umeleta mshahara na kila siku ni wale ambao nilikwambia makucha wameweka yako juu juu, nywele saluni, hawezi fua, hawezi pika.
Ndio. Makucha, nywele, saluni kila saa.
So mshahara ukija anataka kwenda saluni, wigi ya shilingi 3,000, anataka makucha 2,000, anakuambia hujanipeleka out muda mrefu, mshahara ni huu.
Ndio, ndio, ndio. Mshahara ni.
Na wewe kama mwanaume unajua kabisa hii ni ya kutusustain.
Hiki ndiko kipato changu.
So inakuwaje kwa kina dada kama hao?
Okay. Kusema kweli, wanawake kama hao ama watu ambao wanaweza kuwa hawawezi kufanya mawazo, yani hawawezi kuwa na mawazo kwamba hii familia yangu itaendeleshaje ama tutaendeleaje mimi na mume wangu. Hao ni wanawake ambao unaweza kusema hawana umuhimu wa kwamba waolewe kamwe. Yaani wewe umeolewa, una mume, kile kipato cha mume wako si kikubwa vile, lakini wewe huna mawazo ya kumsaidia huyu mume wako mpaka msongee from stage to stage. From stage to stage. Yani mlipokuwa mko pale chini, baada ya miaka 3 wale ambao wanawajua wasema, ah, yule ni fulani.
Ah, siku hizi wameendelea.
Sina, siku hizi wameendelea. Namjua sana fulani, alikuwa na chochote yule bwana. Yule mke aliyemuoa ndiye amemfanya mpaka na yeye ameng'ara kiasi kile na wameendelea kiasi kile. Lakini hiyo yote inakuja kwa wewe mume. Je, wewe mume akili zako ziko vipi? Nimesema hapa, mwanaume yoyote ambaye hamthamini mamake, hata maendeleo yake yeye na mke wake ni ngumu. Kwa sababu ye anaona kila mwanamke hana uwezo wowote, anaweza kuwa huyu mke wako hana kazi, wewe ndiwe mwenye kazi, lakini mawazo yake ni zaidi ya yule mwenye kazi.
Ni kweli.
Kwa sababu ukipata kile kipato chako unasema sasa hapa mimi lazima nijipange. Si lazima kula nyama kila siku. Wazungu wanasema, Waswahili wanasema kula tano weka tano. Katika kila pato ambalo mume wako anapata lazima umshauri ya kwamba akiba.
Uweke akiba.
Waswahili wanasema kuna leo na kuna kesho. Hawa watoto tunawazaa watakuwa wanataka kwenda skuli hawa. Pengine wataitwa vyuo vikuu hawa.
Tutafanya nini? Tutakuwa watu waombaomba, tutakuwa watu kama sasa hatuna. Juzi nilikuwa nasikia mtu mwingine anasema, jamani, watoto wamekuwa wengi, hizi basari hata hazitoshi. Sasa ni wewe uwe una kidogo ongezewe na basari, lakini sasa mtoto wako amepata nafasi ya kwenda chuo cha Nairobi, ni malaki ya pesa, huna chochote ulichomwekea huyu mtoto kutoka ulipomzaa, ulikuwa huwezi kuweka wewe. Sasa hayo yanatakikana uwe una mke mwenye akili.
Aone mbele kabla.
Hawa watoto tunawazaa, hawa watoto watahitaji kusoma, hawa watoto watahitaji kwenda mbele, watahitaji
Wanahitaji kuishi nyumba nzuri.
Sasa ni wewe mke, mimi husema mume hulala akang'orota grrr, lakini mke halali.